إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Enyi Islam, ikiwa tunaendelea kuelezea yale ambayo akiyafanya Muislamu yanaharibu Uislamu wake, yeye anakuwa ameritadi na ametoka katika Uislamu. Enyi Islam, tulianza kuelezea jambo la kwanza ambalo ni ushirikina. Tukaelezea sehemu ya kwanza maana ya shirki ni nini, lakini pia tukaelezea ya kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko madhambi mengine yote. Hakuna dhambi ambalo linafikia ushirikina katika ukubwa. Leo enyi Waislamu, tutaendelea na nukta nyingine ya kuwa anna Allah akhbara annahu la yaghfiru liman mata ala shirki walam yatub ilayhi. Allah ameelezea katika Qur'ani ya kuwa hamsamehe yule ambaye amekufa akiwa amefanya dhambi la ushirikina. Huyo hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekufa na dhambi kama hilo na wala hakutubia. Nafasi ya kutubia alikuwa nayo, lakini hakutubia mpaka mauti ukamfikia. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa na anasamehe madhambi mengine ambayo siyo ushirikina kwa yule anayemtaka. Kwa hivyo ahadi ya kusamehewa madhambi mengine mtu ikiwa amekufa nayo ipo kwamba mtu atasamehewa, lakini lisiwe ni dhambi la ushirikina, yawe madhambi mengine ambayo mtu ameyafanya anaweza samehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi Islam, pia Allah subhanahu wa ta'ala harrama aljanna ala almushrik, amemharamishia kuingia peponi mshirikina, wa annahu khalidun mukhalladan fi nnar, bali mshirikina ataishi milele ndani ya moto. Akiingia motoni mshirikina hatoki, atakuwa maisha yake ni huko motoni kuchomwa milele. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika yule ambaye atamshirikisha Allah, Allah amemharamishia yeye pepo Haingii peponi na mashukio yake yatakuwa ni katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na hawana wale madhalim wenye kufanya ushirikina mwenye kuwanusuru na mwenye kuwatetea siku kama hiyo. Wakishaingia kule hakuna ambaye atawatetea. Enyi Islam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yule ambaye atakufa hali ya kuwa yeye yuamuomba asiyekuwa Allah, anaomba washirika, anadai kwamba kuna washirika wanaoshirikiana na Allah subhanahu wa